Yaani wewe usawa huu ni wa kumpa mwanamke 200,000? Eh? Kodi za kiume uzijui mwanangu? Yaani mimi nimekupa nini, nimekufanya mchongo mwanangu, demu amekuja hapa, mwisho wa siku umeingia naye huko, alafu unampa demu 200,000. Mimi mwanaume najitutumua hapa nampa demu la nani 2,000 ya bajaji hapo, unampa 200,000. Wewe kama nani rafiki yangu? Mbona umejishusha vyeo?
Najishusha vyeo ama wewe ndo unajishusha vyeo? Sasa rafiki yangu, kumbuka kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Mimi nimeona mwanamke wangu ameniridhisha, nimempa 200,000.
Ha?
Wewe hapo amekuridhisha, umempa godoro. Sasa shida iko wapi?
Migafanti. Wewe ni rafiki yangu, lakini issue uliyoifanya leo sijaipenda.
Sasa mwanangu, yani kweli demu umemuita, kapiga zake pamba vizuri, katoka kwao ameoga, ujue ametumia sabuni ya shilingi ngapi? Alafu mwisho wa siku umekuja umemaliza shida yako unampa buku mbili. Buku mbili itamsaidia nini? Alafu ya nauli. Eh? Unasema eti nakushusha nini sasa? Wewe ndio unatuaibisha wanaume. Acha hizo pigo. Mwanamke anatakiwa apewe hela, akanunue kitu anachokipenda ng'ae. Eh, ili mradi kesho muite tena. Wewe unakuja unampa buku mbili mdada wa watu kweli? Ya mwanangu amekunyosha.
Ah, kwa unafurahia mwanangu. Unafurahia au sio?
Ah ah. Sijafurahia habari yani hiki kitendo bana, yani mnajua mmefanya ka nani fulani nini yani kama vile ka love story hivi kakusikitisha alafu kanafurahisha ndani yake.
Sikiliza Bigafani. Yaani kuanzia leo wewe sio rafiki yangu.
Ah.
Na mitikasi yangu yote sasa hivi sitaki nikushirikishe. Nimemaliza.
Wangu vipi? Mimi kosa langu liko wapi sasa mani? Wewe kama una pesa sio unaita mademu wenye hela wanaostahili kupewa hela. Vipi wewe rafiki yangu? Taandika mifuko hapo la. Na ina posti.